Karibu msikilizaji katika sehemu ya 8 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Ngome ya Siri. Katika sehemu ya 7 msimu wa pili tuliishia pale ambapo Mudi alikuwa tayari yuko ulingoni. Wakati Mudi akiwa amebaki kwenye mshangao, mara kahisi kama kuna mnyororo umetoa mabegani mwake, na huko jukwani watu walikuwa wanashangilia baada ya kuona Mudi akiwa anaugulia maumivu ya bega. Wakati wa Mudi akiwa anaugulia huko kwenye jukwaa kuu la Jabu na mzee Bruce na wao ndo walikuwa wanaingia, huku Viki na yeye akiwa anaingia upande wa pili baada ya kumaliza shughuli yake huko mjini. Bana, ni kwamba bwana Mudi mara hapo alikuwa anashangaa kwa nini amepewa visu na yuko ndani ya ulingo. Yeye alijua ni ngumi za kawaida, kumbe mwenzake bwana ni kufuru kutembeza silaha humo ndani. Na kama ukipona basi unakuwa umepata tiketi ya kwenda mbele kwenye mchuano hiyo ya msimu wa 4 wa Money Game. Nini kiliendelea? Basi kwa kutulia nitakujuza kama Mudi alitoka mzima ama alipotea humo ndani ya ulingo au ilikuwaje. Mimi director Owen, lakini ramani nzima ya kuzama ndani ya ngome ya siri na kushuhudia mambo yote yanayotendeka ndani ya ngome hiyo iliandikwa na kuchorwa vizuri kabisa na mtaalamu Amani Hussein Kigoe. Mimi director Owen nikiwa niko mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba nakujuza kila kinachotokea. Yaani mimi ndo mtangazaji wako wa mpambano mzima unaotokea ndani ya Money Game huko ndani ya ngome ya siri. Ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix basi unaipata kwa uzuri kabisa simulizi hii mpaka mwisho kabisa. Bila kusahau kwamba ukiwa ndani ya SMX hapo kunapata simulizi mpya bila hata kusubiri na hata kabla hazijatoka upande wa YouTube. Kama unatumia iPhone basi ukitucheck kupitia 0677 062012 basi unakuwa unajipatia simulizi yetu kwa uzuri kabisa. Karibu katika sehemu hii hapa ya 8 msimu wa pili, tuendelee na simulizi yetu. Anaonekana kama bado amezuba na mwenzake amechangamka sana. Ila waga ni hatari sana anapokuwa ameshika silaha huyo mtu. Rajabu alijibu macho yakiwa ulingoni, akiwa anajiuliza, mara mnyororo ukatua pembeni yake na kufanya awai kunyanyuka na kwenda kusimama kwenye kamba. Huko nako mwenzake alikuwa anakuja huku akiwa anazungusha mnyororo hewani na mbele yake tena ukiwa unatoa sauti ya kutisha kweli kweli. Mudi alimtazama mwenzake na alipokuwa ametaka kukimbia kwenda upande wa pili, mnyororo kamtandika mbavuni na kumfanya ashike mbavu kisu kikiwa kimeanguka chini, maana ulimpata kisawasawa. Pigana mbwa wewe, ulifuata nini huku mse wewe? Watu bwana walizidi tu kutokana na kuzomea Mudi. Mudi alijikuta yupo kwenye wakati mgumu sana kumkabili jamaa mpinzani wake ambaye alikuwa anakuja na mnyororo huku akiwa anachezesha kila upande. Njoo sasa mjinga wewe na visu vyako hivyo. Jamaa aliongea huku akiwa anacheka na kuona kama vile amemweza Mudi. Mudi alimtazama yule jamaa jinsi alivyokuwa anatembea na kumsogelea kwa hatua ndogo ndogo, na ndipo alipookota kisu chake na kunyanyuka kwa mahesabu makubwa sana. Ile jamaa anapiga tu hatua moja kwenda mbele, Mudi akarusha kisu chake na kwenda kutua kwenye paja la mwenzake na kumfanya aanze kulalamika kwa maumivu, kuashiria kwamba kisu kilikuwa kimempata kisawasawa. Jamaa hata suala lake la kuzungusha mnyororo aliliacha na kubaki akiwa anahangaika kuchomoa kile kisu. Wakati huo Mudi alikuwa amechomoka kama mshale na kisu chake mkononi. Watu huko wakaamka na kuanza kumshangilia Mudi, huku akiwa anajua kabisa kwamba wanakwenda kula pesa zao baada tu ya kumwekea pesa kabla ya mpambano kuanza. Mudi huyu hapa hewani, huku akiwa amenyanyua mkono wake wenye kisu cha pili na kuweka begani na kumchoma huku damu zikiruka na nyingine zikienda sakafuni kwenye ulingo, na watu wakaamka tena kama wenda wazimu kwa kipiga kelele. Ukitoka unione! Ilisikika sauti ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa amechanganyikiwa na pombe. Mudi alianza kupandwa na mizuka huku akiwa anakichomoa kile kisu na kumkita nacho shingoni, kisha akaenda naye hadi chini, na jamaa alikata roho kwa watu walikuwa wako mikono juu juu tu, yani kama vile wamemuona Masia akiwa anashuka kutoka mbinguni, sasa walikuwa wanataka kumpokea. Refa aliingia ulingoni na kwenda kumtangaza Mudi kama mshindi wa hilo pambano la awali kabisa, na watu wakamshangilia na akawa amejizolea mashabiki wake wa kutosha tu. Mudi alitoka ulingoni huku watu wakiwa wanaingia kwenda kuchukua mwili wa yule jamaa na wengine wakiingia kwenda kusafisha sakafu na mapambano mengine yaendelee. Hapo ilikuwa ni bandika bandua, yani hakuna kusubiria mtu, kama bado hujaingia mpaka kufikia huo muda itakuwa imekula kwako. Yani Mudi alikuwa amekwenda hadi kwenye chumba chake na kujisafisha, kisha akabadili nguo ambazo Na zenyewe zilikuwa ni kama vile sale, na alikuwa amekuta ameandaliwa tu kwenye iko chumba. Alipomaliza alikwenda kukaa kwenye jukwaa ambapo ndipo walipokuwa wanatakiwa kwenda kukaa wanaposhinda kwenye huo mpambano wa awali. Rajabu alimtazama kaka yake huku akiwa anampa ishara ya pongezi tu, maana hakutegemea kabisa kama angeweza kufanya maajabu yale aliyokuwa ameyafanya kwenye ulingo. Wakati Mudi amekaa kwenye kiti, ikaonekana picha yake kwenye TV kubwa na kisha ikaonesha akaunti yake ya Money Game ikifunguliwa na pesa zikaingia za kutosha, na hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu tu kwamba alikuwa ameweza kuua mtu. Kwa mujibu wao wanavyodai ni kwamba hizo pesa unazopewa ni asilimia ya vile viungo vitakavyokuwa vimeuzwa baada tu ya kumuua huyo mtu atakaye kwenda kupasuliwa, wakati pesa zikiwa zinaingia kwenye akaunti ya Mudi. Huko nako watu walikuwa wanavuta tu mkwanja ambao alikuwa amembetia yeye kama atashinda, na walikuwa wanavuna mkwanja wa bia, maana hawakuwa wamepewa pointi nyingi kama wanavyopewa wale wanaoshiriki kwenye money game yenyewe. Ilikuwa ni zamu ya yule mbaya wake mzee wa kishoka ambaye alikuwa muda mwingi akimsumbua sana Mudi kila wanapokuwa wamekutana na kuwa karibu. Jamaa alikuwa ameshajizolea mashabiki wengi kutokana na silaha aliyokuwa anaitumia na kumfanya watu wengi wamwekee pesa kumbashiria kwamba atashinda. Mpambano hata haukuchelewa, watu wakaanza kuzichapa na watu wakaanza kushangilia tu, maana mpambano ulikuwa ni mkali sana kulingana na upiganaji wao hao wapambanaji. Yaani kila mmoja alionekanika kukamia sana huo mchezo na kila mmoja alikuwa anahitaji kwenda kupigana hatua inayofuata ili wajipatie tiketi ya kwenda kupigana kwenye money game msimu wa 4. Hakuna raundi hapo, ni kunyukana tu mpaka mmoja amwangushe mwenzake ndipo mpambano utaisha na mshindi atapatikana. Mara watu walisimama na kuzidisha shangwe baada ya yule jamaa wa kishoka kumtwanga mwenzake kichwani na kuanza kupepesuka tu kama mtu ambaye alikuwa amekunywa pombe za chibuku. Hata kabla hajaenda chini akashindiliwa nyingine ya uso na kumng'oa kabisa meno kadhaa hivi na jamaa akaanguka chini. Watu hata kabla hawajapoa kwa shangwe, jamaa akamshindilia ngumi moja nzito na kwenda kutwanga usoni na kumpeleka chini akianguka kama mzigo, na watu wakaacha viti vyao na makalio yakawa yako hewani yakirukaruka tu kwa raha kushangilia tu mpambano. Jamaa akaona haitoshi, akaenda kumshindilia kishoka cha kichwa na kumpasua kichwa chake kabisa hadi ubongo na damu vikaruka hewani na kwenda kusambaa sakafuni kiasi cha kumfanya Mudi abaki anashangaa huku akiwa amekunja uso wake. Kilikuwa ni kitendo cha ujasiri sana kufanya jambo kama hilo, lakini hakuna aliyekuwa amejali kwa sababu watu walikuwa wamechanganyikiwa na walikuwa wamekuja kwenye huo mchuano tu kwa ajili ya kutaka pesa na sio kitu kingine, na ndio maana walikuwa wako tayari hata kuua ili mradi kwamba wapate hizo pesa. Jamaa akatangazwa kuwa mshindi, lakini alijikuta akiwa anashangaa baada ya kuona pesa alizoingiza ni chache kuliko alizokuwa ameingiza Mudi. Jamaa akabaki kushangaa huku akiwa anatoka ulingoni na ikambidi sasa refa amfate na kumtuliza, maana alionekanika kutaka hata kumpiga mlinzi. Umeharibu ubongo, ndio maana pesa zako zimepungua, refa aliongea huku akiwa anamsindikiza. Lakini hata kabla hajaongea sana, walinzi walikuja kumchukua na kumtoa nje. Hakuna kupoteza muda. Wakati huo jamaa anatoka huko nyuma, watu wakawa wanasafisha tu ulingo na wapiganaji wengine walikuwa wanaingia kama kawaida na wao kujaribu bahati yao. Jamaa alikwenda chumbani kwake na kubadilisha nguo, kisha akarudi kwenda kukaa jirani ya Mudi huku akiwa anamtazama kwa jicho la kumtamani sana. Wakati jamaa akiwa anamtazama Mudi huko nako wakaonesha mpambano utakaokuwa umefuata raundi nyingine kati ya Mudi na huyo jamaa wa hicho kishoka. Unaambiwa hicho kishoka alichokuwa amechagua huyu mtu ilikuwa ni kishoka chenye kilo karibia 10. Na akisema kwamba inyanyue na akutushe tu nayo kichwani, sio kukata, unaweza ukajihisi kwamba umechanganyikiwa kabisa, maana ikitua tu inakwenda kuharibu kila kitu ndani ya kichwa. Mudi alitazama ile ratiba na kujiona kwamba yeye amewekwa na mbaya wake. Alijikuta amebaki akiwa anashangaa tu, maana hakutarajia kuona anapigana na huyo mwamba ambaye alikuwa ana hatari na ya sayari nyingine kabisa. Kwanza watu walipoona hiyo ratiba walijikuta wakishangilia kwa kelele nyingi sana, maana walijua kabisa kwamba itakuwa ni balaa ulingoni hiyo kesho baada ya hao watu kukutana. Hakuna kuhofia kitu, kila mtu ni mshindi hapa, Rajabu alijisemea tu.
huku akiwa anamtazama kaka yake ambaye alikuwa ametulia tu akitafakari kwake. Rajabu alikuwa yuko mbali, lakini aliwaza na kuhisi kaka yake alikuwa anamsikia na atafanyia kazi maneno yake, na alikuwa anampenda sana kaka yake. Unadhani kwamba utatoka salama kwenye mikono yangu? Jamaa kama kawaida yake akamuuliza. Hakuna cha kuhofia, kila mtu ni mshindi hapa. Mudi alijibu kwa kufuata maneno ya mdogo wake. Yaani unaweza kusema kwamba alikuwa ameyasikia, lakini ni hisia tu zikampeleka kujibu hivyo. Wanataka kucheza na bahati nasibu kwenye kifo? Ogopa sana njia iliyo salama, maana ndo njia iliyokuleta duniani. Lakini ndo njia ambayo inaweza kukutoa jasho kila siku ili upate kuiona ukiwa mkubwa, na pia ndo njia ambayo inayokufanya hata uweze kukiona kifo chako. Unataka kusema kitu gani labda? Utaelewa kesho utakapokutana na mimi kwenye ulingo. Mudi alijibu akiwa ananyanyuka na kwenda chumbani kwake. Jamaa alibaki akimshangaa tu, maana hakujua alikuwa anajiamini nini. Maana kwa mtazamo ukiwatazama tu hao watu wawili walikuwa hawalingani kabisa. Mudi alikuwa anaonekanika kabisa kwamba hawezi kusimama na huyo jamaa na akavuka hata dakika moja bila kulazwa chini kwa kipigo. Ila Waswahili wanakuambia hivi, kujiamini ndo akili na ndio kinga ya kukulinda dhidi ya unyonyaji na uonevu kwenye maisha. Usiku ndani ya Sao Paulo, tukitoka nje kidogo ya ngome ya siri tunarudi ndani ya jiji la Sao Paulo, wakaonekanika Nasira na yule sekretari wa mkurugenzi wakiwa wamekaa sehemu hivi wakizungumza, huku Nasira akionekanika kumsikiliza kwa umakini sana huyo mwanadada ambaye alikuwa amefahamika kwa jina la Amina. Nadhani kwamba usiku huo ndo ambao walitumia kuweza kumchukua Mr. Sungura na kumwahidi ya kwamba wanakwenda kumpatia pesa anazitaka kama atakwenda kuwafanyia kazi yao. Amina aliongea kwa kujiamini sana huku wakiendelea tu kupata vinywaji laini mezani. Ina maana kwamba kuna eneo waga wanaenda kuwapa watu kazi na kuwapatia pesa. Inawezekana, lakini kila nilipokuwa ninahitaji kulijua hilo nilikuwa nashindwa kabisa. Da, hakika bwana. Kwa kuwa tulikuwa tumepotea na kushikiliwa na wao mpaka sasa kupa mikononi mwako jue. Lakini shida sifahamu kila kitu kuhusu wao. Unafahamu, sema tu unahofia uhai wako. Amina alibaki kushangaa na kumtazama Nasira, maana kuna kitu alikuwa anahitaji kuzungumza lakini alikuwa anaogopa kweli. Nahitaji kujua vitu vingi zaidi kuhusu shughuli zao ukiachana na masuala ya serikalini. Hapana. Nisikilize Amina. Najua kwamba unahofia, lakini kuhusu suala la usalama wako liko mikononi mwangu kuanzia sasa hivi. Inspector, hao watu ni hatari sana. Najua, na ndio maana mpaka sasa hivi hawajaweza kabisa kunidhuru mimi. Nahitaji kujua kwa sasa mkurugenzi yuko wapi. Money Game msimu wa 4. Money Game? Nasira kauliza kwa mshangao kwa akiwa anamtazama Amina. Ndio. Ndio nini hicho? Maana nimeweza kuona hayo maneno kwenye baadhi ya bidhaa nyingi sana. Ni mchezo wa mapigano ambayo mshindi anapata pesa taslimu, lakini watu wengi hupotea na kufariki. Umejuaje? Niliwahi kuwasikia na kusoma baadhi ya nyaraka zao za mikataba na manunuzi sambamba na wauzaji wa viungo vya binadamu. Nasira alitulia huku akiwa anamtazama Amina, maana alihisi kabisa kwamba ni kweli kabisa hilo jambo alilokuwa analizungumza, maana hata ye mwenyewe alikuwa ameshuhudia kabisa hivyo viungo vya binadamu. Wapo ngome ya siri. Ngome ya siri inapatikana wapi? Hakuna mtu anayefahamu wapi ilipo, na inavyoelezwa ni kwamba hata baadhi ya watu wanaokwenda huko na kurudi hawajui ni wapi inakopatikana hiyo sehemu. Kwa nini na wakati huwaga wanaenda? Waga wanaficha nyuso zao wakati wakiwa wanakwenda huko na wakati wakiwa wanarudi, ili wasiweze kujua njia na ni wapi hiyo sehemu ya ngome ya siri ilipo. Ila tu nilifanikiwa kuweza kuona picha ya hilo eneo. Naweza kuipata? Ndiyo, lakini huku akiwa anatazama kila upande na kutoa simu yake. Haraka Nasira alichukua simu ya Amina na kuitazama, na kweli aliweza kuona picha ya kisiwa ikiwa imepigwa kutokea juu. Hii picha umeipata wapi? Nilipiga baada ya kuikuta kwenye kitabu cha bosi ofisini kwake. Unaweka kwamba hapa ndipo ngome ya siri ilipo? Ndio, na uhakika 100% kwa sababu nilishawahi kusikia sifa zake na zinafanana kabisa na hilo eneo. Sawa. Huku akiwa anamsogezea simu yake na kuichukua. Nahitaji kuondoka eneo hili. Amina alizungumza akiwa ananyanyuka. Sawa, ila kuwa mwangalifu hata usijali. Nasira alibaki kama ametulia huku akiwa zamani ameshajirushia ile picha ya kisiwa na kubaki akiitizama tu kwa umakini huku akijaribu kuichunguza zaidi. Wakati akiwa anaendelea kuitazama, mara akasikia watu wakiwa wanapiga kelele na wengine wakiwa wanakimbia huku na huko, ili aseme ageuke kutazama nyuma yake kuna nini.
Alikutana na damu zikiwa zimemrukia usoni na alipotazama vyema akaona Amina akianguka chini kwenye maua huku akiwa amepasuliwa kichwa chake kwa risasi. Watu walianza kukimbia hovyo hovyo kwa kipiga kelele. Nasira akalala chini, risasi zikapita hewani kwenda kutoa kwenye meza na kupasua vitu vilivyokuwa mezani, huku jamaa wakikimbia na gari yao na silaha zao wakiwa wameshaziweka ndani na kupandisha vioo vyao. Sekunde chache lile eneo likawa litamaniki na watu walikuwa hawaeleweki kabisa, maana wengi wao walikuwa wameshachanganyikiwa kutokana na ile tukio. Niko hapa Bullpoint na shahidi ambaye nilikuja kuonana naye hapa wamempiga risasi. Nasira alizungumza huku akiwa ananyanyuka kutoka kwenye meza na simu yake ikiwa iko sikioni. Vipi, ushaonana naye? Ndio, na baadhi ya mambo muhimu sana nimeshayapata kutoka kwake. Kwa nini usingemlinda? Nilishindwa kwa sababu tulikuwa tuko eneo la hatari sana, ina maana kwamba ningekufa mimi na yeye pia. Okay, sawa. Ondoka kwenye hilo eneo kabla ya polisi hawajafika hapo. Sawa mkuu. Kisha akawa anaondoka huku watu wakiwa wanazidi tu kuzunguka mwili wa Amina aliyekuwa ameshakata roho kitambo sana. Ngome ya siri. Tumerudi huko msikilizaji. Amejuaje hilo eneo? Jogoo alihoji huku akiwa amekunja uso wake na macho yakiwa kwa mtoto wake. Ah, kwa kweli sifahamu chochote kile. Popo alijibu huku akiwa amesimama mbele ya babake. Nasikia wewe ndiye ambaye uliyemruhusu Devi kuja huku. Ah, lakini mbona havihusiani kabisa na haya yanayotokea kwa Sao Paulo? Utajuaje? Hivi unajua watu wewe? Hapana, sina maana hiyo, ila tu kwamba kuna mtu ambaye anafanya haya na sio Devi. Ndio namtaka kumjua ni mimi nani huyo. Tusiende mbali sana mkuu. Ni Nasira ndiye ambaye anayehusika kwenye haya yote na ndiye ambaye aliyeweza kuingia kwenye kiwanda cha kusindika samaki. Devi alidakia. Kama unajua hayo yote, kwa nini uko hapa? Jogoo alimuuliza Devi. Ni alihitaji kuja kujua kinachoendelea ili kama anaturipoti basi ajue kabisa kwamba anaripoti kitu gani. Popo alidakia na kumfanya hata Devi ashindwe kuzungumza kile alichokuwa anataka kuzungumza yeye. Taratibu Jogoo akamsogelea mwanae na kuweka kinywa chake sikioni. Hivi una akili timamu wewe? Kwa sauti ya chini alimhoji Popo. Laki na kuuliza una akili timamu? Ndio. Huna. Laiti kama ungelikuwa na akili timamu usingekubali kabisa watu wote waje huku na hawa mbwa wetu wanaotakiwa tu kulinda geti letu. Hivi unafahamu kama geti letu la ulinzi lipo pale Sao Paulo? Nafahamu ndio. Kama unafahamu hilo, kwa nini sasa uliamua kuruhusu walinzi waje huku ndani na wasikae tu kule nje? Lakini mzee, naomba majibu, sitaki maelekezo. Sawa, nimekubali kwamba nimekosea. Unajua adhabu kwa mtu aliyekosea? Ndio. Sawa, vizuri. Huku Jogoo akitoka karibu ya Popo na kwenda kusimama mbele ya Dave. Ukimya ulitawala kwenye kile chumba na kila mmoja alibaki akiwa anamtizama mwenzake kujua ni kitu gani ambacho kitakachofuata baada ya mtu na babake kujadiliana kwa muda. Walinzi, mkamweke sehemu salama huyu mpaka pale nitakapojua ukweli. Jogoo aliongea kwa anatoka kwenye kile chumba na kumfanya Popo abaki akishangaa. Walinzi walikwenda kumchukua Devi na kuondoka naye kwenda kumfungia kwenye chumba cha peke yake huku akiwa amepokonywa kila kitu alichokuwa nacho. Hiyo ndo ngome ya siri bwana. Hawataki kabisa kufanya kosa hata mara moja, na siri yao ikafichuka tu na kujulikana huko nje. Wakati Devi akigeuka na wenzake huko ulingoni, watu walikuwa wanaendelea tu kutoa roho maskini ya Mungu, na hakuna aliyepanda hapo akashinda kwa kumuonea huruma mwenzake. Yaani kila mtu alikuwa anaua tu ili apone na kuingia mzunguko unaofuata kwa ajili ya kwenda money game. Watu wengine ambao walikuwa si wavumilivu waliondoka kwenda kulala tu, maana ulikuwa ni usiku mnene na mapambano yalikuwa yanaendelea ulingoni, na wakati huo akina Rajabu na wao walikuwa hapo kwenye nyumba yao tu wakiendelea na mikakati ya ushindi. Rajabu alikuwa anaendelea kujifua tu kwenye gym na mzee Bruce alikuwa amelala tu kwenye sofa, na muda huo Vic alikuwa yuko chumbani akiwa anajiandaa kulala. Wakati Rajabu akiendelea tu kujifua kwenye gym, mlango uligongwa na Mudi akaingia huku akiwa ameshika visu vyake na kwenda moja kwa moja gym kufanya mazoezi na mdogo wake. Walikuwa na ndugu wawili ambao wakiendelea kuelezana mambo ili kila mmoja aweze kwenda kufanya vizuri kwenye mapambano yake. Ila ikumbukwe kwamba hapo mshindi ni mmoja tu atakayeweza kuchukua hizo pesa za money game ndani ya ngome ya siri. Sasa kwa hao wana ndugu, sijui itakuwaje kama wataweza kukutana kwenye mapambano yao huko mbele ya safari. Watu huko walikuwa wako na heka heka tu za kushangilia na wengine wakiwa wanakwenda kulala huko ndani. Alionekanika Mkumbo akiwa ameingia chooni kwake akiendelea tu kuandika baadhi ya mambo yake na kutuma ujumbe kwenye simu yake.
Alikuwa amekusanya data za kutosha na alikuwa anajiamini sana na kujikubali. Ina maana jamaa alikuwa na jasiri sana kiasi kwamba alikuwa na uwezo wa kuweza kufanya uchunguzi ndani ya hiyo kambi ama hiyo ngome ya siri bila hata wao kujua. Aliendelea na mambo yake tu kwa kuwa ilikuwa ni usiku, basi hakuna mtu ambaye alikuwa ameweza kumuona na kumuhisi ya kwamba alikuwa anafanya hayo mambo huko chooni. Ukija kumtazama mwenzake ambaye alikuwa analala naye Bwana Sumbi, yeye alikuwa amelala hajitambui kabisa kwa usiku huo. Alifanya kama alivyotaka kisha akarudisha mambo yake tu kama alivyokuwa ameweka awali, kisha akatoka zake chooni. Alikwenda kulala kwenye kitanda chake, lakini baada tu ya muda walikuja kugongewa mlango na Mkumbo aliamka na kwenda kufungua. Alikutana na walinzi watatu wakiwa wamesimama mlangoni na silaha zao, huku mmoja akiingia ndani na kwenda kumtaka Mkumbo akusanye vitu vyake ili atoke. Wakati Mkumbo anatoka kwenye iko chumba nje nako akawa analetwa Sure na wenzake, kisha Sure akahitajika kuingia chumbani alipokuwa anatoka Mkumbo. Kisha Suku yeye akawa anapelekwa kwenye chumba kingine ambacho kuna mtu alikuwa ameuawa na yeye akakae na huyo mmoja ambaye alikuwa amebakia. Mbadilishano uliendelea tu na kila mmoja alihakikisha kwamba amekaa sawa na amekaa kwenye chumba chake, huku Mkumbo akiwa anapelekwa kwenye chumba ambacho anatakiwa kuishi yeye na mwalimu wake ambaye ametafutiwa na wazee wa ngome ya siri ili na yeye atetee mabosi wa hilo eneo. Alipelekwa hadi kwenye nyumba yake, na kwa bahati nzuri ni kwamba alikuwa anakaa jirani na nyumba ya Rajabu na watu wake. Wakati huo Mkumbo akiwa anapelekwa kwenye nyumba yake, huku nako Rajabu na kaka yake walikuwa wanaendelea kufanya mazoezi usiku kucha, hakuna kulala mpaka asubuhi. Walikutana na mwalimu aliyetaka kumfundisha na Mkumbo alibaki kumtizama kwa muda, kisha akasalimiana naye na kupeana naye maelekezo mawili matatu. Asubuhi ndani ya Sao Paulo ilionekanika gari ya Inspector Nasila ikiwa imepaki nje ya nyumba ya Adelina, huku wenyewe wakiwa wako ndani wakiendelea na mazungumzo. Na kwa nini wameamua kufanya hivyo? Nasila aliuliza huku akiwa amekaa kwenye kiti, huku glasi ya juisi ikiwa iko pembeni yake. Hata sielewi, maana nilijitahidi sana kuweza kueleza nikashindwa. Usijali, kama Mungu aliamua mwanao kupona basi atapona tu na mambo yataendelea kuwa sawa. Na vipi kuhusu mume wangu? Umefikia wapi? Bado naendelea na uchunguzi, lakini inavyoonekana ni kwamba mmeo kuna sehemu hivi amepelekwa, na mara nyingi watu wanaokwenda huko huwaga wanachukua muda mrefu sana kurudi. Kwamba ashindwe kujua ya kwamba kuna mtoto wake ambaye anaumwa huko nyumbani. Kwa sababu ya pesa, na huko inasadikiwa kwamba kuna pesa nyingi sana. Sawa, sikatai, lakini kama kuna pesa nyingi kwa nini anashindwa hata kusema kwamba awe anatuma kidogo kidogo tu kwa ajili ya mwanae? Hata kama mimi anipendi tu basi kwa mwanae tu, eh? Adelina akaendelea kulalamika. Sio vizuri kufanya hivyo mbele ya mtoto ujue. Hapana inspector, inauma ujue. Nafahamu, lakini inakupasa kujikaza tu. Adelina alitulia huku akiwa anajikaza kwa kufuta machozi yaliyokuwa ameanza kumtoka machoni mwake. Nahitaji kujua jambo moja hapa. Akatulia na kubaki akimtazama Adelina. Adelina naye akatulia huku akiwa anamtazama mwanae ambaye alikuwa amekaa chini akitazama TV mbali kidogo na walipokuwa wamekaa wao. Mligombana na mmeo labda? Hapana, sijawahi kugombana na mume wangu mimi, na mpaka anaondoka hapa aliondoka tukiwa tuko vizuri tu. Labda unatesi kwamba ulishawahi kuzisikia tu kwamba na ana mtu nje ya ndoa? Hapana, sijawahi na hawezi kabisa akafanya hivyo. Unamwamini sana mmeo eh? Ndio. Nje ya kazi yake ambayo alikuwa anaifanya, unaweza ukaniambia kwamba alikuwa anafanya kazi gani ama alikuwa na biashara gani labda? Hapana, na eti kama tungelikuwa tuna biashara yote ile, sidhani kama tungeshindwa kumudu tu gharama za matibabu ya Areni. Okay. Hakuwahi kuambia labda kama ofisini kuna watu hawaelewani nao? Hakuwahi. Na mume wangu hakuwa mtu wa kurumbana na watu hata ofisini kwake. Wanalijua hilo na walikuwa wanamsifia sana kwa unyenyekevu na busara zake. Mfano, Amina, bosi wake na wafanyakazi wengine. Unamfahamu vizuri sana bosi wake? Ndio, kwa sababu mara kwa mara alikuwa anakuja hapa nyumbani na mume wangu kama wakiwa wanahitaji kusafiri safari ya mbali. Na Amina namfahamu kwa sababu mara nyingine mume wangu alipokuwa anapata safari ya ghafla kwenda nje ya mkoa, alikuwa ananiachia pesa kwa Amina na kuziendea tu pale, ama huaga Amina ananitumia. Amina hakuwahi kueleza chochote kile kuhusu nini? Kuhusu mmeo? Hapana, hakuwahi, zaidi ya kuniambia kwamba ni mheshimu sana mume wangu kwa sababu ni mwanaume ambaye anatokea mara moja tu kwenye kundi la wanaume 100. Uliamini maneno yake? Ndio, niliamini kwa sababu mume wangu alikuwa ananithibitishia hilo. Vizuri, na nimependa sana uaminifu wako.
Hivi leo nikikwambia kwamba Amina ameuawa unaweza kupata picha gani? Kwanza Adelina alitulia huku akiwa anayatoa macho yake akimtazama Nasira kwa mshangao mkubwa sana. Alikuwa haamini kabisa kama kweli Amina ameuawa ama alikuwa anajaribiwa na Nasira tu. Amefariki jana usiku. Hapana, kwa sababu jana tu nimewasiliana naye. Saa ngapi? Huku Adelina akiwa anakaa vizuri. Majira ya jioni hivi. Alikwambiaje? Aliniambia kwamba anakwenda kuonana na mtu. Baada ya hapo angehitaji kuweza kuonana na mimi ili anieleze jambo ambalo lilikuwa linamsumbua muda mrefu sana. Unaweza ukahisi kwamba ni jambo gani hilo? Hapana, sifahamu, na alionekanika kwamba anakwenda kuonana na mtu muhimu sana muda huo. Labda ulijaribu kumtafuta baada ya kuona kwamba yuko kimya. Nilijaribu lakini sikuwa nampata kwenye simu yake. Okay basi, Amina amefariki jana kwa kupigwa na risasi na muda huo alikuwa anakuelekeza kwamba anakwenda kukutana na mtu. Alikuwa anakuja kukutana na mimi. Da. Na jambo lilikuwa nahitaji kueleza ni juu ya mumeo. Na inavyosemekana kwamba japo bado hatujathibitisha ni kwamba mumeo alichukuliwa na kundi la Money Game na hata bosi wake anahusika nao. Kisha mwanamke akatulia huku akiwa anapoza kona funda kadhaa za juisi. Lakini alisita kuzungumza na kubaki kama mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa hivi. Hao ndio ambao waliomchukua mmeo na mpaka sasa hivi yupo huko akishikiliwa na hao watu. Lengo lao hasa ni nini? Na kama unataka pesa, sisi hatuna pesa. Na ndio maana nikakuuliza kwamba mmeo ana biashara nyingine ukiachana na kazi yake tu ambayo unayojua wewe. Hana. Na kama ndo anasema hivyo basi ujue kabisa kwamba anamsingizia. Huku akiwa anatokwa na machozi. Okay. Basi upaswi kulia. Cha kufanya ni kwamba unatakiwa kuondoka hapa. Niende wapi na kwa nini? Kwa sababu ya usalama wako na mimi ndiye ambaye nitakayejua wapi na unatakiwa kwenda. Hapana, siwezi kabisa kuondoka hapa. Nisikilize mimi Adelina. Uliniletea kesi yako na nikakuahidi kukusaidia. Basi naomba unisikilize kila kitu nitakachokuwa nakueleza. Ila upo kwenye wakati mgumu kwa sasa. Na mbaya zaidi ni kwamba hata wewe mwenyewe hujui hilo. Na kuomba ukachukue kila kitu chako cha maana na mtoto wako kisha tuondoke hapa. Huku akiwa anamalizia kunywa juisi yake ambayo ilikuwa imebakia kidogo kwenye glasi. Baada ya dakika chache Adelina na mwanae wakawa wamekwisha kujiandaa na kutoka nje huku wakifunga nyumba nzima kwa ajili ya kwenda mafichoni. Nasira alikuwa anampeleka Adelina mahala ambapo ndipo alipokuwa amekwenda kumficha mamake mzazi, na yote hiyo ni kwa ajili ya kuweza kuwalinda dhidi ya watu wabaya ambao walikuwa wanahitaji kuwaua kwa ajili ya kupoteza ushahidi ambao ulikuwa unatafutwa kwa hali na mali na Inspector Nasira. Ile natoka tu zikapita kama dakika 10 ndipo ikaonekanika gari za Money Game zikipaki nje ya nyumba ya Mr. Sungura na kushuka watu kama watatu hivi ambao walikuwa wamevaa sare zao nyeusi na kuingia ndani huku wakiwa wana haraka ya ajabu. Walikagua kila kona na kutoka nje kwenda kumpa taarifa msimamizi wao ambaye alikuwa amebaki ndani ya gari. Inaonekana kwamba ameshaondoka. Jamaa mmoja alizungumza huku akiwa amesimama pembeni ya gari. Atakuwa ni huyu mbuzi mweusi Nasra ndiye amekuja kuwatorosha hapa na si mwingine hapa. Mkuu wa msafara alizungumza huku akiwa anawapa ishara ya kuingia ndani ya gari. Jamaa baada ya kuona kwamba ameshindwa kupata alichokuwa anakitaka, wakaamua kuondoka huku akionekanika kuchukizwa kabisa na ile hali. Bado tukiwa ndani ya Sao Paulo na mji ama jiji lilikuwa limeshachafuka, maana kila kundi lilikuwa linamtafuta mtu ambaye angeweza kuwa ngao kwenye kazi yake. Polisi waliokuwa wamekunywa bendera ya nchi yao walikuwa wanawatafuta kimya kimya wahusika wote wa Money Game, na wazee wa Money Game na wao walikuwa wanatafuta watu wao ambao waliona kabisa kwamba wao watakuwa ni msaada wa kuweza kuendelea kuficha siri zao na kuendelea kutesa kwenye swala zima la utengenezaji pesa kupitia njia haramu. Wakati huko Money Game wakimkosa mke wa Mr. Sungura, huko nako akaonekanika polisi wakimuibukia mkuu wa kituo anachofanya kazi Nasira kisha kuondoka naye. Kulikuwa kitimtimu cha aina yake, maana walikuwa wakimtoa mtu wanaweka mtu wao ili mradi kwamba kuendelea kuondoa mizizi ya Money Game huku jijini. Wakaona kwamba haitoshi, wakamfuata mpaka kamishna wa jeshi la polisi na yeye wakamkomba tena kwenda kumweka kizuizini. Hayo mambo yote yalikuwa yanafanywa kimya kimya kiasi cha wale jamaa ambao walikuwa huko ngome ya siri wakiendelea tu kupata burudani, walikuwa hawajui kinachoendelea. Walichokosea wao ni ilikuwa ni wote kwenda kwenye ngome ya siri na kuacha watu wachache huko jijini wakiendelea na kazi bila kujua kwamba huko nyuma Nasra ndiye ambaye alikuwa anazidi kuwachimba tu na kugundua mambo mengi ya kuwahusu wao. Hakuna kulala kama ilivyo msemo wetu, na ukisikia ngome ya siri ndo hii hapa. Hizo nyingine unazijua wewe ni uongo tu na upotevu wa muda wako bure. Twende pamoja ili tupate kujua kitakachojili ama nani ambaye atakuwa mwamba kati ya hawa polisi na hawa jamaa wenye pesa zao tu za dili haramu, na unaweza ukaita tu black market.
Kamishina na mkuu wa kituo cha polisi walikwenda kuwekwa moja kwa moja kwenye himaya ambayo anayotumia Mheshimiwa Rais kama sehemu yake ya uchunguzi na watu wake anaowaamini sana. Walikuwa wanaendelea kufanyiwa mahojiano na yote hiyo ni kutaka kupata data ama maelezo yaliyokuwa yanajitosheleza kuhusu ngome ya siri. Lakini cha ajabu ni na kibaya zaidi, hata wao walikuwa hawajui maelezo kamili kuhusiana na ngome ya siri kwa sababu hawakuwahi kufika na hakuna ambaye alikuwa anajua ni wapi hiyo ngome ya siri ilipokuwa imejengwa. Hapo sasa ndipo unapoanza kupata akili ya kwamba Inspector Dave alikuwa ana akili kubwa kulazimisha kwenda kupaona ngome ya siri inapatikana wapi, lakini hata yeye alipelekwa akiwa amefungwa macho na hakuweza hata kuona ni wapi alikokuwa amepita mpaka kufika kwenye hiyo ngome. Nani ambaye atakayeweza kwenda na kujua ni wapi ilipokuwa imejengwa ngome ya siri? Tuendelee kupata uhondo huu hapa kutoka kwa mtunzi Amani Kigoe kutoka hapa hapa Simulizi Mix. Pia na kukumbusha tu kwamba simulizi ipo yote pale kwenye app yetu inayokwenda kwa jina la SMix App, na huku YouTube ikiwa bado inaendelea kutiririka tu mwanzo mpaka pale tutakapokuwa tumefikia mwisho kabisa. Bado kuna mwingine atakuwa anatoa siri zetu hapa. Alisikia Mheshimiwa Rais akizungumza baada tu ya kumaliza kuzungumza na kamishina wa jeshi la polisi. Sasa atakuwa nani huyo? Msaidizi wake kauliza. Nasra yuko wapi? Amekwenda kumficha mke wa Mr. Sungura. Okay, sawa. Akija hapa mwambieni aje tujue jinsi gani ya kuweza kwenda kuzuia uzalishaji kwenye kiwanda cha minofu ya samaki. Sawa mkuu. Mwambie na waziri wa viwanda sambamba na waziri wa ulinzi na waziri wa vijana na ajira. Rais akaendelea tu kutoa maelezo. Sawa mkuu. Kisha kila mmoja akaenda kwenye kitengo chake. Turudi ngome ya siri bwana, ambako ndiko burudani zinakoendelea. Tunarudi ndani ya jumba la hatari kwelikweli lilokuwa likizungukwa na malaika watoa roho kila kona. Maana watu walikuwa wanauana tu huko ndani. Utasema kwamba ilikuwa ni mahakama ya uhai wa mwanadamu. Upande wa chumba cha upasuaji wakaonekanika madaktari akiwemo na mzee mzima Dr. Furu na Dr. Dogi mwenzake ambaye yeye aliletwa huko baada tu ya kushindwa kuficha siri ambayo alikuwa nayo dhidi ya kupotea kwa Dr. Furu. Alikuwa ni Dr. Dogi ambaye na yeye alijumuisha kwenye hicho kitengo na ndio ulikuwa ni mwisho wake huo. Wakikuchukua tu huko uwaga huna tena nafasi ya kurudi uraiani mpaka kufa kwako. Na afadhali yako tu ni kukubali tu kufanya nao kazi, na kama ukiwa hutaki basi wanakuua na kuchukua viungo vyako na kwenda kuuza. Watu walikuwa wanauawa tu kila baada tu ya mapambano, na hapo unaelezwa kwamba ni kwamba tu ni mapambano ya awali. Bado sasa mtanangi wenyewe wa money game haujaanza, na huo sasa ukianza ndipo watu wengi waga wanauawa bila hata kujali ni mpiganaji ama mshabiki. Ukijichanganya tu umeumia na kwenda kuwapa watu mtaji wa kuweza kujipatia pesa mjini. Mimi hii kazi siwezi kabisa. Dr. Dogi alizungumza kwa akionekana kuchoka sana, maana alikuwa amefanya kazi usiku na mchana. Ndio ujue sasa mwenzako uliweka kwenye matatizo kwa muda mrefu kwa kukubali tu ujinga wao. Unataka kusema nini sasa? Endelea kufanya kazi na hakuna muda wa kupumzika huku. Ah, hapana, mimi nimeshindwa kabisa. Akiwa anaweka vifaa vyake chini na kutaka kutoka. Lakini akaonekana mlinzi mmoja ambaye alikuwa amesimama pembeni yake akiwa anamsogelea huku akiwa ameshika silaha mkononi. Rudi kwenye eneo lako la kazi. Mlinzi alizungumza huku akiwa anamtizama usoni. Nimechoka. Nahitaji kupumzika. Huna muda wa kupumzika wakati bado miili inazidi kuingia hapa. Unataka nifanye kazi kwa kukosea ama? Dr. Dogi alizungumza kwa kufoka. Huna mamlaka ya kufoka ndani. Mlinzi alizungumza huku akiwa anamtandika na kitako cha silaha kichwani hadi akaenda kuanguka chini. Tafadhali hebu nakuomba umsamehe tu, maana anahitajika sana kwa kiasi kikubwa kwenye hiki kitengo. Dr. Fulu alikwenda kumtisha dokta mwenzake. Mlinzi alimtazama Dr. Fulu kisha akamtazama Dr. Dogi anyanyuke na kuendelea na kazi. Nyanyuka na endelea na kazi, muda wa kupumzika bado. Huku akirudi kusimama mara pake. Taratibu Dr. Dogi akanyanyuka huku akiwa anavujwa na damu kwenye paji lake la uso mahali alipokuwa amepigwa na kitako cha bunduki na kuchanika. Hakuna kupumzika kwa kujitakia tu, kubali kuna kupumzika kwa kupangwa na wao. Sasa unafanyaje kazi muda wote huo? Unahitaji kupumzika? Ndio. Kufa utapumzika milele. Dr. Fulu huku akiwa anamuacha na kwenda kuendelea na kazi yake. Dr. Dogi alibaki ameduaa tu akiwa anashangaa huku akiwa hana hata hamu ya kuendelea na kazi aliyokuwa anatakiwa kuifanya. Hakuwa na jinsi zaidi ya kuendelea tu na kazi, japo alikuwa amechoka sana, maana kila mtu aliyekuwa anamtizama kwenye lile eneo alikuwa hana sura ya huruma hata kidogo. Muosha uoshwa na ndicho kilichokuwa kinamkuta bwana mkubwa wa kuitwa Dokta. Huko watu walikuwa wanaendelea kupasua miili ya watu na zile mashine maalum za kuchuna ngozi na kugawanyisha nyama wa mwili wa binadamu na mifupa zikiwa zinaendelea kufanya kazi.
Na ulingoni watu walikuwa wanazidi tu kuangushwa na kuuawa, na wakati huo watu ndo walikuwa wanamalizia mashindano ya awali wa zile raundi ya kwanza ili watu wachukuliwe waingie raundi ya pili, kisha waunganishwe kwenye money game yenyewe. Sasa hapo ukipigwa ukifa, jua kabisa habari zako ndo zimeishia hapo. Hakuna tena kuendelea kuishi, yani ndo ntolee, maana watu wanakwenda kukufanya biashara hapo. Kwa lugha nyepesi kabisa, wakati mtu akiwa yuko ulingoni akipambana, watu huku jukwani, yani wale mabosi walikuwa wanaendelea tu kukufanyia tathmini mwili wako na viungo vyako ulivyokuwa umevibeba mwilini mwako. Yani hakuna kuacha kitu. Walitamani hata nywele tu na zenyewe wazifanyie biashara, sema tu ndo hivyo kwamba hakukuwa na hilo soko, na laiti kama wangelikuwa nalo, sidhani kama mtu wangelikuwa wanaacha hata nywele tu vichwani mwao. Wangekuwa wananyolewa hata kabla ya kuingia ulingoni, ili tu nywele zianze ili nywele zianze kuingia sokoni kabla ya mwili wako. Hakuna haki kwenye mapambano, alisikika muda akiwa anamuelezea mdogo wake. Unahitaji haki kwa mashetani wasiopenda haki? Lakini uone kwamba watu wanakufa bure tu hapa. Ulishawahi kuua? Tena sio mtu mmoja. Inakuwaje leo uone huruma tu kuwa watu ulingoni tena kwa ajili tu ya kugombania pesa? Nilitakiwa mimi ndo niwe na kauli kama zako hizo. Unataka kusema nini? Kama nilivyoelewa. Kisha Rajabu akawa amepeleka macho yake ulingoni kutazama watu walivyokuwa wanaendelea tu kuchakazana huko kwa ajili ya kugombania tiketi ya kwenda money game. Ukumbi ulikuwa kila siku unafurika watu, na watu walikuwa hawakai kwa kutulia tu, bali kila muda walikuwa wanapiga kelele na kushangilia kwa kila jambo ambalo lilikuwa linawafurahisha ulingoni. Unadhani unakosa nini kwenye hilo jumba la siri lililokuwa limejengwa kisiwani? Kila kitu kilikuwepo ndani, na watu walikuwa wamekuja kufanya matumizi ya pesa kulingana na viwango vya uchumi wao ambao walikuwa nao. Wiki moja ya mapambano ilikuwa ni wiki ya kustarehe na kutumia pesa unavyotaka ndani ya ngome ya siri. Raundi ya awali iliisha majira ya usiku, na kila mtu alikuwa ameshajua anayekwenda kupambana naye kwenye raundi ya pili ili kusudi apate kwenda kwenye mapambano yenyewe ya Money Game msimu wa 4. Mudi alikuwa anajua kwamba anakwenda kupambana na jamaa mwenye kishoka, na ndiye jamaa ambaye alikuwa kila mara akimtambia tu na kumfanyia vitisho ya kwamba atakuja kumvunja vunja tu kama kijiti kikavu. Jiandae kesho, nadhani kwamba utakuwa ni wa kwanza kupambana na mpinzani wako, aliongea Rajabu huku akiwa ananyanyuka kwenda gym. Mudi alibaki akiwa anamtazama mdogo wake tu, kisha naye akanyanyuka na kumfuata nyuma huku akiwa ana hofu na huyo mpinzani wake, kwa sababu alijua fika kabisa kwamba huyo mtu ni hatari sana sasa kwenye masuala ya kupambana. Wakati Mudi na mdogo wake wakiwa wanaondoka zao kwenda jimu mahala ambapo anapoishi Rajabu na mzee Bruce sambamba na Viki, huko nako akaonekanika Mkumbo akitoka nyuma yao, lakini hakuwa anakwenda walikokuwa wanakwenda wenzake. Ikumbuke kwamba Mkumbo alikuwa ameshahamishwa kwenye kwenda kukaa kwenye nyumba ambazo walikuwa wanakaa wale watu wanaokwenda kushiriki money game ndani ya ngome ya siri. Mkumbo moja kwa moja hadi kwenye kile chumba alichokuwa anakaa awali na kugonga mlango. Bila ajizi ulifunguliwa na Mkumbo aliingia ndani na kukutana na Sumbi ambaye alikuwa amekaa kitandani huku Sure akiwa amesimama akimshangaa Mkumbo ambaye alikuwa amekwenda moja kwa moja chooni. Kumbe wakati Mkumbo anaingia kwenye hiko chumba kuna mlinzi alikuwa amemuona na kumfuatilia ndani. Amekwenda wapi huyo mpuzi? Mlinzi aliuliza huku akiwa anatazama kila kona ya kile chumba. Hakuna aliyemjibu, kila mtu alikuwa anamshangaa tu, maana alikuja kwa kasi na hasira usoni kama kuna kitu cha ajabu alikuwa amekiona humo ndani. Sinauliza nyie malaya. Ukimya ukazidi kutawala tu mpaka mlinzi mwenyewe akajikuta na pando na hasira na kwenda kumtandika ngumi kila mmoja. Na wakati huo Mkumbo alikuwa yuko chooni akiendelea kuchukua vitu vyake tu alivyokuwa amevificha kila siku humo ndani. Alipomaliza akatoka huku akiwa amevichimbia tu kwenye suruali yake vitu vyake na macho yakiwa kwa huyo mlinzi ambaye alikuwa amemsogelea huku akiwa kama vile anamuhisi kwamba kuna jambo alikuwa amelifanya. Ulikuwa unafanya nini huko? Nilizidiwa ghafla ndio maana nikakimbilia huko. Kwa nini usiingie kwenye vyoo vingine vya jumuiya tu mpaka uje huku kwenye hiki chumba? Kwa sababu ndiko choo nilichokizoea tu, si unajua kabisa tena mazoea eh? Mkumbo alijibu huku akitaka kutoka nje, lakini alizuiliwa na yule mlinzi. Hebu simama kwanza. Alimshika bega na kuanza kumzunguka kumkagua kwa macho. Jamaa hakulizika, akaanza kumkagua kwa mikono yake huku sura yake ikiwa imewekwa pembeni.
Maana alimuhisi kabisa kwamba kuna vitu alikuwa amevibeba na alikuwa anataka avijue tu ni vitu gani hivyo. Mukumbo akajua sasa anakwenda kugundulika, maana alikuwa amebeba simu yake na vifaa vyake vingine na alikuwa anakwenda sasa kumaliza kazi kwa kutuma taarifa zote kwa Mheshimiwa Rais. Mukumbo alimtazama yule mlinzi ambaye alikuwa anaendelea kumshikashika tu eneo ambalo ndipo alipokuwa ameficha simu na mambo mengine. Jamaa ile anainama, jamaa akala kifuti cha uso hata kabla hajasema kumkabili Mukumbo, akala kiwiko cha mgongo na kumrudisha tena chini sakafuni na kubaki akiwa na gagaa tu kwa maumivu. Bila huruma Mukumbo akamtandika buti la uso na kumpasua mdomo hadi damu zikawa zinamvuja kinywani. Haraka sana akamkamata shingo na kumnyongelea mbali. Sasa tunafanyaje kama ndo umemua huyo mtu? Sumbi aliuliza huku akiwa na wasiwasi na macho alikuwa ameyatoa pima. Funga kwanza mlango. Mukumbo aliongea akiwa anavua zile sare za yule mlinzi. Hivi nyie mna wazimu? Sura aliuliza huku na yeye akiwa haelewi kinachoendelea. We mgeni, tulia uone kinachoendelea humu ndani wewe. Mukumbo aliongea akiwa ananyanyuka na zile sare za yule mlinzi kisha akawa anamuonesha Sumbi. Sasa mimi za nini hizi? Unataka kuvaa hizi sare? Alafu Sumbi, mbona unakuwa kama mtoto mdogo mzee? Si unataka kutoka humu ndani au? Mukumbo, hebu acha basi kuongeza kijiko tu cha sukari baharini bwana, kwa kuzani kwamba eti utabadili ladha ya chumvi. Nisikilize nikwambie mambo ambayo ulikuwa huyajui. Huku akimrudishia zile nguo na kumtaka avae. Una kichaa wewe? Nisikilize sasa. Akiwa anakwenda kuchungulia mlangoni kuona kama kuna mtu alikuwa anakuja. Aliona kuko kimya na hakuna mtu ambaye alikuwa anakuja, ndipo akarejea alipokuwa amesimama Sumbi, huku bado akiwa ni mwenye mshangao na kushangaa ule mwili wa mlinzi ambao ulikuwa hauna nguo. Vaa hizi sare na utakuwa unalinda lile eneo la nyumba ninayoishi mimi kwenye hii michuano. Na huku ndani huyu jamaa mgeni huyu atatoa taarifa kesho asubuhi ya kwamba mwenzake amefariki ili waje kuuchukua huu mwili wa huyu mshenzi na kumleta mtu mwingine. Unadhani kwamba itakuwa rahisi kivyo? Shida yako hujiamini mzee, eh? Tunamharibu sura huyu, sidhani kabisa kama wataweza hata kumtambua. Kuna walinzi wengi hapa na hata wewe mwenyewe ukivaa hizi hapa sare hauwezi kabisa kujua kama sio mwenzao. Kweli washindwa kunijua? Na ndio maana nikakwambia kwamba utakuwa unalinda nyumba ambayo nitakuwa naishi mimi. Kule hakuna ukaguzi wa mara kwa mara. Halafu wewe umekaa humu kwa muda mrefu, kwa umeshajua na umejifunza mambo mengi kuhusu hawa watu. Sawa, nitajaribu. Huku akiwa anaanza kuvua nguo zake na kuvalisha ule mwili wa yule mlinzi. Kila mtu akawa anafanya kazi yake, na wakati wakaendelea kufanya huo mpango wao huko nje zikasikika sauti za mtu kama alikuwa anatembea akija usawa wa kile chumba walichokuwemo wao. Aise, kuna mtu anakuja huko. Sule alizungumza kwa akionekanika ni mwenye wasiwasi kweli kweli. Bana, ndio nani ambaye anakuja kwenye hiki chumba? Na kama ikigundulika kwamba bwana Mukumbo amefanya umafia huu hapo kwa mlinzi wa hiyo ngome, nini kitakachotokea? Kumbuka pia hapo hapo wakati amesimama kuna simu yake ndani ya suruali yake na pia vifaa vingine vya upelelezi anavyo. Akigundulika kwamba ni mpelelezi katika ngome hiyo, nini kitakachomkuta? Au vipi mpango wao wanaopanga utafanikiwa kwamba yule jamaa aliyebaki kule ndani au kuitwa Suku atoe taarifa kwamba kuna mwenzake amekufa, waje wamchukue akamtupe. Wakati huo mtaalamu mzima wa kuitwa Sumbi yeye akaendelea kumlinda mshikaji kwenye chumba chake. Lakini Mukumbo ana mpango gani wa kuweza kufanikisha kazi yake ya upelelezi ndani ya ngome ya siri? Hayo na mengine mengi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri kweli kweli iitwayo Ngome ya Siri. Bila kusahau ya kwamba hatujajua Mudi na yule mtaalamu wa kishoka nani atakayeibuka mshindi katika mchezo unaofuata kesho yake. Maana hao ndio watakaofungua ulingo siku hiyo katika raundi ya pili ya mpambano. Tukutane katika sehemu ya 9, nitakujuza yote hayo yatakayokuwa yamejiri ndani ya Money Game msimu wa pili, Ngome ya Siri.